Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Gombania 2010 ulilazimika kuacha kwa sababu kuna mtu alikuwa amekuzidi sifa, ukamwachia Dr. Shein. Kinyang'anyiro kimeanza. Je, akija akatokezea mtu katika kinyang'anyiro hicho amezidi sifa zako, tuchukulie kwamba na hapo utasalimu amri katika muda huu tunakwenda? Hilo ni swali moja. Swali la pili, pamoja na serikali hii kusema utaendeleza yale ambayo wanaendeleza kwa sababu ndio sera hiyo hiyo, bado Zanzibar wananchi wana matatizo ya migogoro ya ardhi, ni tatizo kubwa sana. Labda hili unalihandle vipi katika kuhakikisha kwamba utalisolve ikawa moja kwa moja limekwisha, kwa sababu kila siku sheria zinabadilishwa, lakini bado migogoro ya ardhi ipo, hasa ingine ikiwagusa vigogo ndani ya serikali. Na swali la mwisho, familia yako ni inatokana na ina historia kubwa Zanzibar, baba rais, kaka rais, labda hapa vipi, how do you feel that kwamba babangu alikuwa rais, kakangu rais, na mimi na sasa Mungu akijalia utakuwa rais, unaionaje issue hapa? Asante sana Mheshimiwa Balozi.
Mimi nakushukuru wewe kwa masuala matatu yote muhimu sana, lakini mimi nataka nianzie na hilo la mwisho. Hili suala la kwamba mtu unakuwaje tena wewe, baba alikuwa rais, na kaka naye kaupata urais kule, na wewe tena unataka kuwa rais. Na kwa rafiki mmoja alinitania akasema, si balozi kwa kupa urais hapa, baadaye ukatuletea na mke wako naye rais hapa. Nikamwambia hapana. Ukweli ni kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, nikwambie ni ukweli, mimi nakipenda chama hichi, wala haijapata kujia wazo mimi nihame chama hichi, haiwezekani. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ikiwa sera za chama cha CCM zinakwenda kinyume na sera zake, yeye anahama CCM. Mimi simfikii Mwalimu, lakini kwenye hili nilizungumza na viongozi nikasema kwenye hili mimi Mwalimu nilimkosoa. Maana alikuwa anakuja kunitembelea nilipokuwa balozi kule Ubelgiji, nikamwambia Mwalimu, kwenye hili nakukosoa. Mimi Chama cha Mapinduzi ninakipenda sana, kwamba wakija wakileta sera ambayo mimi siitaki, mimi sitoki. Mimi nakwenda Dodoma, nakwenda kuzungumza na mwenyekiti, nakwenda kumwambia mfukuze huyo anotuvurugia vurugia kutuletea sera ambayo mimi siitaki, ili mimi nibaki kwenye chama changu. Nasema hayo kwa sababu sera muhimu ninayoipenda katika Chama cha Mapinduzi, na nigusia kidogo, ile sera ya mzee Abeid Amani Karume aliyosema tuoane hapa sisi ndio ndugu, na mpaka leo wenyewe nataka kusikia watu wakabaguana hapa, wewe Mwarabu, Muhindi, wewe Mzungu, hakuna. Na nyinyi vijana nataka nikwambieni, ilikuwa ubaguzi jambo la kawaida. Kulikuwa na klabu za wazungu hapa Africa House, kulikuwa na klabu za Waarabu hapa, kulikuwa na Goan Institute hapa, kulikuwa na ndugu zangu wa Komoro naye kule, shemeji zangu hao. Na hao pia wale walikuwa na Comorian Institute. Ubaguzi umeondoka. Chama hichi kinasimamia kutokuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Tusimbague mtu tukamnyima fursa ya kuchangia katika kuongoza nchi hii kwa kuwa tu huyu naye hapana. Tumechoka na akina Karume, si kweli. Hapa Zanzibar nazungumza na watu wengi, hakuna Mzanzibari halisi hapa anopenda mapinduzi alochoka na Karume. Hiyo si ukweli. Labda hao watakuwa mrengo ule wa wale ambao tarehe 12 Januari yaliyotokea hawakuyapenda. Kwa hivyo swala hili nimelizungumza mara nyingi na nakuhakikishieni kwamba mimi naitwa Ali Abeid Amani Karume, mimi niliwahi kuwa balozi, mwenzangu yule hakuwahi kuwa balozi, lakini aliupata uwaziri, baadaye akawa rais na tulimuunga mkono. Na hayo unazungumza yalizungumzwa, watu wakapiga hesabu zao, wakaona hakuna tatizo. Na katika utawala wa nchi yoyote haiwezekani kwamba utaiongoza nchi miaka 5 basi usiteleze hata kidogo. Rais wangu Dr. Ali Mohamed Shein nasema hana lolote aloteleza, kwa sababu mimi Nampenda sana uongozi wake, na kama kuna pale kateleza nitamfichia, ndio sababu nampenda, nitamfichia. Lakini baadaye huko utapoandika historia yake tunaweza tukakumbushwa kwamba pako pahala mzee aliteleza kidogo, lakini na nyie kina balozi mlimpoteza poteza. Lakini kama ilitokea malalamiko ya mwenzangu yule kuteleza, hakuteleza kwa sababu ni mtoto wa Abeid Amani Karume. Kama aliteleza, aliteleza kwa kuwa ni binadamu tu. Ile Karume yule ni baba yetu, katuzaa, katulea, katufundisha kuipenda nchi hii, kuwapenda wananchi wa nchi hii, na ikitokea fursa ya kuwasaidia basi tuendelee kuwasaidia. Mapinduzi daima, maana yake mapinduzi na yale maadili ya kimapinduzi lazima tuyaendeleze. Mojawapo hiyo ni kuachana na kabisa na ubaguzi wa aina yoyote. Nitoe mifano tu. Niliwahi kusema kwa mwanadamu, usiombe wala usimwombe Mwenyezi Mungu kitu ambacho hakijapata kutokezea. Hata Mwenyezi Mungu naye hakujibu, lakini atashangaa, sema haka sasa huyu mja wangu tena anataka nimbarikie hili, kwani nilimbarikia nani hili hata yeye wa pili? Na hizo swala lazima uelewane hilo. Mimi siwezi kwenda kuomba urais ikiwa ninajua kwamba hili haliwezekani, ikiwa ninajua kwamba hili ni dhambi kubwa sana, nisingelitenda. Marekani kule kuna mtu alikuwa rais na mwanawe naye akaupata urais. Sawa? Nchi jirani hapo mtu alikuwa rais na mwanawe aliupata urais. Nchi jirani nyingine tuna mpaka nayo huko kusini huko, baada ya Msumbiji inakuja inafuatia ile nchi nyingine jirani kule. Kule kaka mtu alikuwa rais, alikuwa rais mzuri sana. Yule kaka mtu alipomaliza urais wake akasema, nikimaliza urais mpeni huyu ndugu yangu, ke huyu ana sifa bora zaidi ya kunishinda mie. Lakini bahati mbaya alikufa madarakani, ikabidi kikatiba makamu wa rais ashike, na makamu wa rais alishika. Ulipokuja uchaguzi, ndugu mtu akagombea, na mpaka leo yeye ndo rais wa nchi ile ya jirani. Kule India babu alikuwa rais kule, babu mtu, toto alikuwa si rais kule, waziri mkuu ndo anaongoza nchi kikatiba. Babu mtu alikuwa waziri mkuu, mwanawe naye alikuwa waziri mkuu, na mjukuu wake alikuwa waziri mkuu. Sasa kuna kirembo naye nasikia wanamtayarisha huko. Kama atashindwa kuwa waziri mkuu kule, haitokuwa ni kwa sababu eti babu yake naye alikuwa rais au waziri mkuu. Hapana, pengine atakuwa na mapungufu yake na udhaifu wake. Na mimi naamini sasa kama chama changu kitasema balozi, tulia kwenye hili, kutakuwa na sababu muhimu, na sababu hiyo haitokuwa kwa sababu hapana Makarume imekuwa wengi. Sidhani kwamba hiyo ndio itakuwa na sababu. Na jingine tu niliongeze kwamba hapa tulibahatika kumpata mtu anaitwa Ali, alikuwa rais wetu hapa, tena rais wa tatu. Rais anaondoka madarakani hapa, naye anaitwa Ali. Kwa hivyo mimi nakwambieni, wala msije mkadanganywa kwamba anakuja Ali watatu tena, kwani hakuna kina Muhamedi huko? Si kweli. Hayo tuachie. Kwa kumalizia nataka niseme mimi naona kwa maono yangu mimi na wengi wanaonishauri kuwa wewe ni mtoto wa Abeid Amani Karume, sifa kubwa sana hiyo. Sababu nchi yetu tujitahidi, hatuwezi kwenda kuongozwa na mtu ambaye baba yake hatumjui. Jina lake la mtu huyo tunalijua, lakini watu wengine wanasema tusitumie neno hilo, linakuwa ni kama tusi. Lakini mtu ambaye baba yake hatumjui, huyo hatufai kutuongoza katika nchi yetu, kwa sababu atakuwa ni muongo, na mtu aliwahi kusema uongo wa kudanganya kwamba baba yake fulani, kumbe uongo, au anatuambia kazaliwa hapa pahala fulani, kumbe uongo. Mtu yoyote ambaye kawahi kutamka uongo, basi tusimpe nafasi hii, kwa sababu hatujui atakuja kutudanganya kitu gani. Kwa hivyo la kumalizia nasema kunako hizo ni sifa hizo, tufuate zile sifa 13 ziliwekwa na chama. Zile sifa hawakuweka Wareno walipotawala, hawakuweka Waarabu walipotawala, hawakuweka Waingereza walipotawala. Tumeweka wenyewe sifa 13.
Ninashauri kwamba tumtafute mtu ambaye katimiza zile sifa 13. Uamuzi huo nawachia chama. Chama hichi nakiamini sana, nawachia wenye chama wataamua uamuzi huo. Kwa hivyo kumalizia, nasema kwamba mimi nimejitathmini na pia nimetathmini wenzangu, na mweleza swala zuri kwamba wewe kipindi kile cha 2010 ulisema kwamba hutaendelea kugombea kwa sababu kuna mtu alikuzidi sifa. Kweli Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein aliniita nyumbani kwake, alikuwa akanambia mimi nagombea huko, lakini niambia kama wewe unataka kuendelea kugombea endelea, lakini mimi leo nakujulisha mwenzangu mimi nagombea. Nilijibu kwamba kwa kuwa nishachukua fomu na kwenda Dodoma, lakini mimi wala sitokwenda kule kutilia mkazo kwamba niteuliwa mimi. Kwenda kule kwenda kukusaidia pata hiyo, kwa sababu umenizidi sifa. Na kwenye hilo pia nilishauriwa na watu wangu, wakaambia balozi, wewe unafaa sana kule, lakini huyu mwenzako huyu kabahatika, huyu alikuwa makamu wa rais, huyu kapata uzoefu, kwa hivyo huyu akaenda kuwa rais kule itakuwa tena huyu haanzi elfu kwa ujiti. Na hilo nataka nilitilie mkazo kwamba tupate rais hapa ambaye akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi asianze alifu kwa ujiti. Tumpate huyo mjumbe wa Baraza la Wawakilishi ambaye ni sehemu ya rais wa Zanzibar na huyo mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Kuna mtu kaniuliza kama kwani kuna ulazima huo, nikasema duniani hakuna ulazima wa kitu chochote isipokuwa kufa. Lakini hilo itapendeza tukimpata mtu ambaye anaingia Ikulu pale anakijua hicho chumba, wanakutana wajumbe wa Baraza la Mapinduzi kiko wapi, ende kule akatusaidia. Je, akitokea mtu sasa hivi ambaye ana sifa za kunizidi, sitorejesha fomu kweli? Akitokea mtu mwenye sifa za kunizidi, fomu ile sitairejesha na nitamfuata, nende nikamuunge mkono, nimwambie aje atusaidie. Lakini katika uchunguzi wangu wote ndio ufanya, nataka nikuhakikishie, nilishauriwa nikaambiwa usiwe wa mwanzo kuchukua fomu, tuwatizame hao wanakuja ni watu wa aina gani. Sina tabia ya kumponda mtu, lakini nasema baada ya kuangalia kwa hao ninaoambiwa wanakuja kuchukua fomu, nilihisi ni afadhali nitimize wajibu wangu nije kuchukua fomu. Nataka kumalizia. Leo asubuhi nimekutana na mtu ambaye ninamheshimu sana nchi hii, ni balozi mwenzangu, kiongozi wangu kwenye Baraza la Wawakilishi, yeye ndio kiongozi wa shughuli za serikali. Nilikwenda kumuomba ridhaa yake nigombee, akanambia nenda ugombee. Nikamwambia lakini ukigombea wewe mimi sigombei. Akanambia mimi sitagombea. Kwa hivyo angegombea yeye, na kuhakikishieni ningekwenda naye. Sina haja kumtaja, nimekutajieni sifa zake. Tunakwenda kwa sifa, sio kwa majina. Na sitegemei chama changu kitaka kuangalia Balozi Karume, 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 waende wakaangalie sifa. Na kumalizia masuala ya ardhi. Migogoro ya ardhi mikubwa sana Zanzibar, na malalamiko haya nimeyapata tangu nilipokuwa balozi. Kuna Mataliana walikuja kunilalamikia kule kwamba kuna ardhi zao zimeporwa, lakini mimi nilikuwa na wajibu kwamba katiba ya Zanzibar inasema kwamba ardhi yote ya Zanzibar ni mali ya serikali, ni katiba hii. Lakini iliundwa sheria hapa 1992 inasema kwamba mtu yeyote akipewa ardhi hapa Zanzibar alafu baadaye akashindwa kuiendeleza, serikali ikitaka kwenda kuchukua ardhi yake, basi tabidi huyu alipwe fidia mpaka gharama za ile ardhi yenyewe. Hii ni sheria. Kuna rafiki yangu mmoja aliitwa na waziri mhusika akaambiwa arejeshe ardhi, akaja kunilalamikia. Nikamwambia, wewe ulikuwa naibu waziri nchi hii, wewe unajua nini maana ya katiba na unajua tofauti ya katiba na sheria. Akasema nimekwenda kotini nimepata haki mie. Nikamwambia huyo jaji alikupa wewe haki kaisoma sheria, hakuisoma katiba. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya Zanzibar na katiba ya nchi zote za demokrasia duniani zinasema wazi, baraza la kutunga sheria haliwezi kuunda sheria inayokwenda kinyume na katiba. Kwa hivyo sheria ile Kama nitapata ridhaa ya wananchi, kama nitateuliwa na chama changu kugombea na kupata ridhaa ya wananchi, nategemea kuibadilisha sheria ile. Lakini rais ana njia mbili za kubadilisha sheria. Njia moja, anaweza katoa executive order. Sio, sitaki iwe executive order number 1 kutoka kwa rais, hapana. Njia ya pili nzuri zaidi ni kwenda kwenye baraza la wawakilishi, kwenda kuwazungumzia wawakilishi kupitia kwa spika wao na kuwaomba wawakilishi wao wenyewe wapeleke mswada wa kwenda kuirekebisha sheria ile iendane na katiba yetu.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.